بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب.
Kipindi cha Aljawabul Kafi, jawabu lenye kutosheleza, fursa ya kuuliza maswali mbalimbali ya kidini na kisheria na kujibiwa papo hapo kupitia nambari 0713106805.
Swali ambalo linafuata anasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Shekhe, naitwa Abdullah bin Umar kutoka Mkinga. Swali langu, mtu ambaye ni mgonjwa na hana uwezo wa kutoa fidia, je, sheria inasemaje? Karibu sana shekhe.
Sasa inategemea. Kwa mfano kama ni mtu mzima mzee ana watoto, wajibu unahamia kwa sababu wao watoto unatakiwa mtunze baba yao.
Tayib. Sahihi.
Kwa hiyo sasa kama wewe baba ni mtu mzima mzee huwezi kufunga, sheria imekuruhusu kulipa fidia, lakini huna uwezo, warithi wako kama wako hai.
Tayib.
Lau kama huna sasa, huna njia, la yukallifu Allahu nafsa illa wusaha.
Tayib. Ila
Ndio yule mnakumbuka kisa cha yule bedui alimuingilia mwanamke mwezi wa Ramadhani, akaambiwa atoe huru mtumwa, hana.
chama ana
Kaambiwa alishe maskini 60, hana. Afunge, hawezi. Alishe maskini 60, hawezi.
yeye ndo maskini zaidi,
Akapewa chakula na Mtume, ende akalishe, sema kuna mwenye njaa kuliko mimi.
hawezi kutoa.
Achukua na Mtume acheka.
Aiwa.
Sasa ndio huyu maskini ya Mungu. Unaona?
Tayib,
Lakini kama kuna watu wawajibika kumtunza, wanawajibika kumlipia.
umlipie.
Wanamlipia. Naam.
Shukran sana.
Kinakuwa hewani mubashara kupitia Radio IHSAAN FM 102.1 kila siku ya Jumatano saa 3:30 za usiku. Insha Allah tutakuwa naye Sheikh Salim Abdurrahim Barahiyan. Usikose kusubscribe kwenye YouTube yetu ya IHSAAN TV uyapate maswali mbalimbali ya kipindi hiki insha Allah.
كفاك أن تخرج من دنيا الورى.